Nizialike taasisi za umma na binafsi kuendelea kuunga mkono shughuli mbalimbali za wizara pamoja na serikali kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa mipango ya wizara ya kujenga majengo ya balozi na vitega uchumi katika balozi zetu nje ya nchi. Waswahili husema ukifika mahali unaweza ukachomekea, kwa hiyo hii inachomekea kwamba tunazindua mfumo wa kidijitali wa kuwasajili diaspora, lakini tunazo shughuli nyingine ambazo tunaweza kufanya pamoja, basi tuendelee kushirikiana. Tatu, na sio kwa sababu ndio ni mwisho, kwa umuhimu wake, na hili ni muhimu sana, niwahakikishie diaspora wenye asili ya Tanzania au wote watakaojiunga katika mfumo huu kuwa mfumo huu ambao tutauzindua hivi punde umezingatia sheria ya ulinzi na usalama wa taarifa binafsi. Tunazo sheria kadhaa zinazolinda usalama wa taarifa binafsi, yani kwa Kiingereza inajulikana zaidi nafikiri kama data protection. Tumezingatia sheria hizo na tunazo sheria hapa nchini. Tunayo sheria ya ulinzi wa data wa mwaka 2019, yani the Data Protection Act of 2019. Sheria hii inaweka ulinzi na uhifadhi wa taarifa zote binafsi za watu, ukusanyaji wake, uhifadhi na tumizi kwa taasisi za umma na binafsi. Kwa hiyo katika maandalizi na utekelezaji tutaendelea kuzingatia. Pia sheria ya mwaka 2010 inayohakikisha ulinzi wa taarifa binafsi za watu zinazopatikana au kutumwa kupitia machapisho ya kimtandao, yani the Electronic and Postal Communication Act. Tatu, sheria ya kudhibiti uhalifu wa kimtandao ya mwaka 2015, the Cyber Crime Act, ambayo inahakikisha ulinzi wa taarifa binafsi za watu dhidi ya uhalifu wa kimtandao. Na sheria ya nne ambayo tumeizingatia ni sheria ya kupata habari ya mwaka 2016, the Access to Information Act, inayolinda taarifa binafsi na za faragha zinazohifadhiwa na mamlaka za serikali. Sheria hizi zimezingatiwa wakati wa matayarisho wa mfumo huu na zitazingatiwa wakati wa utekelezaji. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi kwamba data protection ipo, taarifa zitalindwa, sheria kama nchi tunazo, tutaendelea kuzingatia, na sheria hii inakupa we nafasi ya kulalamika pale unapoona kwamba imekiukwa. Kwa hiyo kusiwe na wasiwasi wala kisingizio kwamba hatujiungi kwa sababu ya data protection. Tuko vizuri kama serikali na nyinyi mko vizuri, kwa maana kwamba mtazisoma na kuzielewa.
Katika kutengeneza mipango mbalimbali ya kutambua na kuweza kuwezesha wa diaspora walioko nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama CRDB tunashukuru sana kwanza kuwa wadau katika jambo hili muhimu, na tunaishukuru sana wizara kwa kutushirikisha. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6 ambako wizara ilitushirikisha katika jambo hili na tukaona ni jambo jema muhimu la kitaifa, na hivyo hatukusita kushiriki katika uwezeshaji wa mfumo huu tunaozindua leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya kama benki ya CRDB, tumekuwa tukiwawezesha madiaspora kutoa huduma hizi za kibenki. Tumeshirikiana sana diaspora kupitia kwenye makundi yao, lakini sio kila mwanadiaspora yuko kwenye kundi hili. Hivyo ilikuwa ni changamoto kuwapata wengi. Wachache wameweza kuungana na kufaidika katika huduma zetu. Pamoja na kuwapa huduma hizo, tunatarajia kwa kuanza kwa mfumo huu huduma zetu za kibenki zitakuwa rahisi. Kupitia benki yetu ya CRDB tukaanzisha huduma ya kutoa milioni 5 kwa tiketi ya mwanafamilia, lakini vile vile kutoa milioni 15 kuchangia gharama ya kusafirisha mwili. Na hii ni kwa wanadiaspora wote. Lakini jambo lingine, benki yetu ni benki inayotambua umuhimu wa kidijitali. Tumeunganisha mfumo wetu na wamekuwa wakituma fedha nchini. Tumeunganisha mfumo wetu na Western Union, World Remit, RIA na Upesi. Hizi ni mifumo mbalimbali ambayo imesaidia kutuma fedha nchini. Kwa kuanzisha mfumo huu, tuna imani tutaweza kuunganisha mifumo yetu ya kidijitali na wao waweze kuwa wanatuma fedha moja kwa moja bila kupitia sehemu zingine na kuja kwenye akaunti zao na kuwafikia walengo wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii vile vile kuishukuru sana Benki Kuu. Benki Kuu hivi karibuni imefanya maboresho. Moja ya changamoto ambazo walikuwa wanazipata na hasa kwenye grupu ambalo limeonyeshwa hapo la Tanzania Non-Citizen Diaspora, walikuwa wanapata changamoto ya ufunguaji wa akaunti kwa sababu hawakuwa na passport za Tanzania. Lakini Benki Kuu imefanya urahisi, imeondoa kipengele hicho na sasa wanaweza kufungua akaunti kama kawaida. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada hizi, benki yetu niseme tumeshirikiana kwa karibu sana na wataalamu wa mfumo huu. Hadi sasa tumeshafanya integrations ya huduma chache na zingine zikienda kuongezeka. Ya kwanza, kadi zetu zote zimeunganishwa kwenye mfumo huu, wanafanya malipo moja kwa moja. Lakini jambo la pili, kwa kutambua kwamba kuna malipo makuu ya serikali na wanadiaspora wanaokaa nje wanataka kulipa fees mbalimbali, tumeshaunganisha mfumo wetu GPG kwenye mfumo huu kwa ajili ya kulipa moja kwa moja. Lakini jambo la tatu, tumeweza kuunganisha mfumo huu na website yetu ambako huduma zote za kibenki ziko pale, ambako madiaspora watapata huduma zote za kibenki. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoanza mfumo huu sasa, hata serikali itaweza kutambua wanadiaspora wangapi wako nje, maeneo gani na wanahitaji huduma gani. Lakini sisi kama CRDB utatusaidia kurahisisha huduma zetu na kuweza kushirikiana na wadau wetu mbalimbali nje ya nchi katika kuwezesha uwekezaji na hasa katika maeneo ya madini, utalii, makazi, maana tumekuwa tukiwakopesha mikopo ya ununuaji wa nyumba. Sasa wengi wanakuwa wanapata tabu kupata taarifa hizo. Kupitia mtandao huu watapata huduma hizo.
Kukusanya kidijitali taarifa za diaspora kama vile taarifa kuhusu elimu na utaalamu na kuwawezesha diaspora kushiriki kidijitali katika shughuli mbalimbali za maendeleo, biashara, uchumi na uwekezaji kupitia taasisi za biashara, uwekezaji na huduma zitakazokuwa zimesajiliwa katika mfumo huo. Sambamba na faida hizo, mfumo wa DDH, diaspora wenyewe wataweza kupata huduma maalum zitakazopatikana kupitia mfumo huo ambazo zitakidhi mahitaji yao kama vile huduma za kibenki, hifadhi ya jamii, fursa za uwekezaji, biashara na masoko, masuala ya uhamiaji, vitambulisho vya taifa na huduma nyingine muhimu ambazo zitafikiwa kwa urahisi kupitia mfumo wa DDH. Aidha, diaspora wenye sifa wataweza kutumia mfumo huo kuweka taarifa zao za ujuzi wa utaalamu, yani CVs, ambazo serikali au taasisi binafsi zinaweza kuzitumia ili kuunganisha na fursa mbalimbali za ajira nchini Tanzania pamoja na fursa za ajira za kimataifa zinazotolewa nchini Tanzania kutoka mashirika na taasisi za kikanda na za kimataifa. Hivyo, kwa muktadha huo, napenda kutumia fursa hii kualika na kutoa wito tena kwa diaspora wote wawe tayari kujisajili na kutumia mfumo wa DDH ambao usanifu wake umeufanya uwe rafiki na mwepesi kutumika.
Mfumo huu ambao utasaidia serikali kufahamu idadi ya diaspora wenye asili ya Tanzania na raia wa Tanzania pamoja na wale wenye asili ya Tanzania na uraia wa mataifa mengine. Vile vile napenda kushukuru na kuwapongeza Benki ya CRDB kwa kuunga mkono dhamira ya serikali ya kuandaa mfumo huu wenye lengo la kusajili diaspora wenye asili ya Tanzania kwa njia ya mtandao pamoja na kufadhili matengenezo yake. Hongera sana. Pia nawapongeza watengenezaji wa mfumo huu kwa kukamilisha kazi hiyo kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kusajili diaspora wenye asili ya Tanzania kwenye mfumo wa kidijitali kuna faida kadhaa, serikali ikiwa ni pamoja na kuwatambua na kuwaunganisha diaspora na asili ya utaifa wao, yani Tanzania, hivyo kuwawezesha kupata huduma pamoja na kufikia fursa mbalimbali zilizopo hapa nchini. Mfumo huu utawezesha kutambua hoja za diaspora, malalamiko na changamoto mbalimbali zinazowakabili diaspora, pamoja na kuzipitia na kuzichambua changamoto hizo na kuzipatia uvumbuzi wa haraka. Hasa sisi katika idara yetu ya uhamiaji tutaweza kuwasiliana au kupata taarifa hizo haraka sana kutoka kwa diaspora walipo popote pale duniani. Mfumo utasaidia kusimamia moja kwa moja katika shughuli za kiuchumi au fursa nyingine zitakazoweza kubuniwa na wao wenyewe bila ya kuathiri hadhi yao kiuhamiaji. Diaspora sasa baada ya kujisajili na kupata hadhi maalum, diaspora wataweza kujihusisha na shughuli mbalimbali kama ni biashara au na uchumi au kuungana na familia kwa muda mrefu bila kuathiri ukazi wao au hadhi yao kiuhamiaji. Pia mfumo wa diaspora utalenga pia kuwajumuisha diaspora katika shughuli za kiuchumi, maendeleo na ujenzi wa taifa letu baada ya kuchakata kwa kina taarifa na takwimu zao ambazo zitapatikana katika mfumo huu. Hivyo diaspora tutaweza kujua diaspora na walipo, na uhamiaji utaweza kujipanga vizuri ili kuweza kuallocate resources zake vizuri na kutoa huduma kwa haraka kwa diaspora popote pale walipo. Mfumo pia utasaidia na kwanza utahamasisha diaspora kujisajili na kujua wanafanya nini nje ya nchi na pia kujua hadhi zao huko walipo, ili sisi uhamiaji kutoa huduma kwa urahisi kama huduma za passport au huduma za vibali au huduma za visa. Lakini sasa baada ya kuwajua wao kwamba hawa ni diaspora, kwa hiyo na hadhi maalum itakayokuwepo itaturahisishia sisi kama uhamiaji kutoa huduma kwa haraka na kwa rahisi kabisa kwa diaspora wote wanaoishi nchi mbalimbali duniani. Idara ya uhamiaji itaendelea kutoa huduma zake kama vile passport, hati za kusafiria za dharura, kuihuisha hati za kusafiria zilizomalizika muda wake, pamoja na huduma nyingine muhimu za kiuhamiaji kwa diaspora wenye asili ya Tanzania kwa mujibu wa sheria zilizopo. Hivyo ni imani yangu kuwa mfumo huu ukiunganishwa pamoja na mifumo mingine inayotoa huduma kwa raia wa kigeni na wa Tanzania ikiwemo diaspora, ukiunganishwa na uhamiaji mtandao, mifumo kama NIDA, RITA, LEBA, TIC na mifumo mingine ambayo itajitokeza kutokana kwamba kuona mahitaji ya wanadiaspora kwa jinsi yalivyo, kuunganisha na mfumo wa uhamiaji, utasaidia serikali kutambua kwa maeneo yenye idadi kubwa ya diaspora yenye asili ya Tanzania na uraia na nchi nyingine. Hivyo utarahisisha pia zoezi la kutoa huduma za kiuhamiaji kwa urahisi kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, nachukua fursa hii kutoa rai kwa diaspora wote wenye asili ya Tanzania kujisajili katika mfumo huu ili serikali iweze kujua takwimu muhimu na sahihi kuhusu idadi yao na namna walivyotawanyika sehemu mbalimbali ulimwenguni. Taarifa hii ambayo zitaweza kusaidia serikali kuwafikishia huduma muhimu wanazohitaji kwa wakati, hususani huduma za uhamiaji.